الحمد لله الذي أنشأنا من الأدب إلى الوجود وتوجنا بتاج المعزة والسعود وأخرجنا من الظلمات إلى النور، فإن الله بالناس لرؤوف رحيم. أحمده وأشكره على نعمه لا تخسروا واستغفروا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد من أنذر وبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعملنا بفضلك الأمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوما من قوم عسى أن يكون خيرا منهم، ولا النساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب باسم الفسوق بعد الإيمان ولم يتب فأولئك هم الظالمون. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, sote tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia katika Suratul Hujurat, sura ya 49 aya ya 11. Aya hii inatoa tahadhari kwa wale ambao walijisahau kutokana na mazingira walionayo, wakasahau wajibu wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajikuta wanafanya makosa ambayo wenyewe hawaelewi. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, la yaskhar qauman min qaumin, mwanaume asimdharau mwanaume mwenziwe, asa an yakuna khairan minhum, inawezekana yule unamdharau akawa ni mbora kuliko wewe. Wala nisai min nisai, wala mwanamke pia asimdharau mwanamke mwenziwe, asa an yakuna khairan minhunna, kwa yule anamdharau akawa ni bora kuliko yeye. Hii ni tabia mojawapo imo katika jamii, ama inatokana na pesa, nguvu ya pesa, au inatokana na nafasi aliyonayo katika jamii, au inatokana na nguvu alizonazo. Binadamu hujisahau, na ndipo hapa dharau inaingia sasa. Na mbaya zaidi ni pale ambao mwanazuoni akamdharau mwanazuoni mwenziwe. Pamoja na tofauti zikijitokeza, Watu ukaa wakajadiliana wakamaliza. Wajadilhum billati hiya ahsan, watumia lugha nzuri tu, kakaa pamoja mkaelewana. Mambo ya kurushana makombora katika mitandao au kwenye hadhara haifai. Tofauti inapojitokeza watu hukaa pamoja, wajadilhum billati ya ahsan. Kitendo cha kudharau ni kitendo kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aibu inapotokeza stiri aibu ya mwenzio, ili Mwenyezi Mungu astiri aibu zako 10. Binadamu kama binadamu, makosa ni nafasi yake, lakini isitokee mahala mpaka tukaingia katika mtandao ukamzungumza mtu ndani ya mtandao kwamba huyu hafai, au ukachukua maiki ya msikiti ukamzungumza. La yaskhar qauman min qaumin asa an yakuna khairan minhum, yule ambaye unamdharau akawa ni bora kuliko wewe. Ilmu zinatofautiana na fikra zinatofautiana. Maimamu zetu wote, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Hanbal, Imam Hanafi, walitofautiana. Kwa Imam Hanafi, bismillah kusileta kwa nguvu au kwa sauti haina ulazima, lakini Imam Shafi asema bismillah ni aya. Dua ya kunuti kwa Imam Shafi ni nguzo, kwa Imam Hanafi sio nguzo. Ni tofauti inakuwepo ndogo hapa na pale, hata katika kunyanyua kidole cha shahada tofauti zipo. Unaweza kanyanyua mpaka mwisho au kanyanyua pale shahada ikamalizika ukaweka chini, hakuna tatizo. Ukileta dua kunuti swala ipo, usipoleta swala ipo. Lakini tofauti za imam inabidi upate utaratibu ule ule, na hasa unaposali katika jamaa ambayo wanapata madhehebu yale na wewe yatekeleze. Na ndivyo tulifundishwa na wanazuoni wetu, isimletee farakano ndani mwake katika jamii kwa vitu vidogo tu. Lakini kubwa zaidi, maadamu tuko chini ya shahada, maadamu sala nguzo zake zimetimia, maadamu nguzo za Kiislamu zimetimia, maadamu nguzo za imani zimetimia, basi wote tuko vizuri tu. Mimi nachotaka kusema ni hivi, tusitoe fursa watu wasiopenda Uislamu, tusitoe fursa. Sisi Waislamu wote ni ndugu na tutabaki wa ndugu mpaka yaumul kiyama, hata kama tofauti zikijitokeza, lakini Uislamu uko pale pale. Kuntum umma khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, bora wenu ni yule atakaamrisha mema na kukataza maovu, huyo ndio bora. Hawezi kuwa bora kwa kabila wala kwa taifa wala kwa rangi yake wala kwa pesa zake. Ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Na ni wajibu wetu wote sisi Wala talmizu anfusakum, wala msilete kijeli. Huyu bwana hafai huyu, tena hafai hapa wala huko aendako hafai. Yaani unamshusha mtu nafasi yake na adabu zake. Tena wakati mwingine mtu mwenyewe kwa kweli umri mkubwa, mtu ambaye akasoma miaka 40 mpaka 50 elimu yake ya dini. Wewe kijana wa juzi ambao unajua kusalisha tu na kusoma khutba au kufungisha ndoa, tayari umejikuta una elimu kubwa kuliko yule. Sasa kijeli haifai. Wala talmizu anfusakum wala tanabadu bil alqabi bismi isma alfusuka ba'da al-iman, wala kuitana majina mabaya haifai. Tayari mimi na wewe imani yetu ni moja. Hata kama alikuwa na jina lake, kama alikuwa sio Muislamu, lakini mahali pakaingia katika Uislamu, yuko katika imani yetu sisi, mpe heshima yake, mpe nafasi yake. Mara nyingi hupenda kusema hata kama ni mke wako, mwite kwa adabu, mwite kwa heshima, na atafurahi tu na akatekeleza wajibu wake vizuri, kwa sababu umempa adabu, umempa heshima yake. Leo mke wako anamuita oya oya, njoo, haifai, ni dharau. Tena anasema mbele za watu bila aibu yote, au kumvunjia heshima mtu mzima mbele za watu, haifai. Unapomdhalilisha mtu unajidhalilika wewe mwenyewe, ni kwa sababu hujui tu kama unadhalilisha. Ndugu watukufu wa Islam, walam yatub faulaika humu dhalimun. Tujirekebishe, tutubu kwa Mwenyezi Mungu, tusije tukafanya dhulma ambayo hatuelewi. Nimechagua mada hii leo kwa sababu tabia hiyo zimeingia sasa, imeingia ukarabati mkubwa sana. Sisi tuliosoma huko kutoka Zanzibar mpaka hapa bara mpaka Kenya, watu mashuhuri. Ukimwambia Sheikh Muhammad Ayub, mwanazuoni mkubwa Tanga, lakini watu kama sisi tukifika anatupa nafasi yetu kwa heshima kubwa kabisa, wakati sifikii hata chembe cha elimu yake, chembe cha elimu yake sifikii. Mtu ambaye umri wake yote miaka 75 anafundisha, akakaa katika nyumba ya makuti mpaka amefariki katika nyumba ya makuti. Hakujiona yeye kama yeye. Chukua Sharif Ahmed Hussein wa Zanzibar, katika msikiti wa Kunazini, Masjid Jibril, ni mwanazuoni mkubwa sana, lakini leo ukifika msikitini kwake viatu vyako anavibeba yeye, wapi na wapi? Nivi viatu vyako ni kuhifadhia. Sehemu za msalani akisafisha mwenyewe. Wakimuuliza kwa nini shekhe unafanya hiyo, watu hapo, asema hapana, na mimi natafuta faida pia. Kila mmoja atabeba mzigo wake.
Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratu wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Kila alijitahidi amejitahidi kwa ajili yake, for your own benefit, na kila atakayepotoka akajipotosha mwenyewe, na kila mmoja atabeba mzigo wake. Na Mwenyezi Mungu anasema, je, nikuleteni mitume hako hapa tahadhari kama hii haifai. Moja ni hili tulizungumza, haifai dharau. Kila binadamu anastahili nafasi yake, awe mlemavu awe rangi yote, anastahili nafasi yake, mpe heshima yake. Na kila utampa heshima binadamu wenzio, na Mwenyezi Mungu anakupenda wewe. Sasa ni tabia ya ndugu zetu wa Pemba, ukifika katika eneo lao unyanyuka wote wote, wakikaa barazani unyanyuka, nasalimiana pale, alafu nakaa kitako. Hii ni adabu moja ambayo nzuri sana kwa kumkaribisha yule mgeni. Idha atakum karim fakrimuhu, mgeni anafika mkirimu. Mkirimu ni kumkaribisha vizuri, sio mpaka ile chakula. Hii jambo tumeliacha sisi, tunaona kama hii si chochote si lolote. Yote haya kwa sababu ya dharau imetawala nyoyo zetu. Hata ni mwanao wa kumzaa, kaa naye vizuri, ongea naye, utapata faida yake. Lakini ukasema kajitoto tu hakina chochote, hana pata amri tu. Sawa, wewe kama mzazi utampa amri atatekeleza, lakini kama utakaa naye, kama ukiongea naye, utajua yale yaliyomo kwenye kichwa chake, utamsaidiaje. Nimsikia mmoja katika marais wanazungumza, kijana anapotaka kuwa fundi seremala, mwache awe fundi seremala, usimlazimishe awe daktari. Hiyo ni hobi yake mwenyewe kachagua. Ukimlazimisha afanye ile utakalo wewe, lazima dharau itatawala. Matokeo yake unapoteza yote mawili, kapoteza fani yako, umepoteza na kijana wako pia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila la shari, atufumue vichwa vyetu ili tuondokane na maradhi haya alionayo. Pia tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala yote magonjwa na matatizo tulionayo katika dunia nzima, Mwenyezi Mungu aichukue na wasamehe wale waliomkosea. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa qawli muhtadun. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'ud du'a ya rabbal alamin. At-ta'ibu kama la dhanba lahu. Sallu rabbakum tawfiqa yastajib lakum. Qul huwallahu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Qala Allah ta'ala fil Qur'an al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zama ajra. Fastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Kwa mara nyingine, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani pamoja na kuhusia nafsi yangu, sote tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia thamani ya binadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule atakayetanguliza mambo ya kheri kwa ajili yake, kwa ajili yake. Moja katika kheri ni kutoa sadaka, ni muhimu sana. Na hilo pia tunadharau, tunaona si chochote si lolote. Hii ni kosa, na wala hujaambiwa kama utoe kila ulichonacho mfukoni. Hapana. Wa mimma razaqnahum yunfikun, toa katika kile kidogo ulichojaliwa. Lakini hata kama ukutoa kingi, umejiwekeza mwenyewe kwa faida yako. Anayetoa 1000 na anayetoa 2000 tuko tofauti, na yule anatoa 5000 akaja akatoa 10,000, tofauti ipo. Yaani umewekeza mahala ambapo faida yake ni maradufu kwa mujibu wa aya, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zama ajra, malipo yake ni maradufu. Na siku ya Ijumaa ni siku moja tu katika wiki nzima. Yalipotokea maradhi haya ya corona kule Italy, kuna tajiri mmoja kenda kachukua mahela yake yote ndani mule, kamwaga barabarani yote, kwa uchungu kuona familia yake yote imekufa. Kasema hela hizi hazikuweza kunisaidia kuokoa familia yangu, imeshindikana. Pesa nazo mimi, lakini imeshindikana. Zina kazi gani hizi pesa? Hazina kazi yote, kazi mwaga barabarani katika mji wa Milan. Wewe waweka pesa tu, waweka tu, washinikiza, waweka, mwisho wake lazima utaondoka. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Wala hujaambiwa usile kizuri, usivae vizuri, usiwe na mke mzuri, usiwe na nyumba nzuri. Hapana, wala tansa nasibaka min dunya. Lakini pia akasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Situmie neema za Mwenyezi Mungu ovyo kwa ushindani tu. Mbona jirani yako kanunua gari na ukasema nanunua gari nzuri zaidi kuliko nimuonyeshe. Kavaa saa na unasema hapana, nitavaa saa nzuri kuliko wewe nimuonyeshe. Ushindani huwa kazi gani? Mtume hakuwa hivyo. Mtume katika watu akijiona wewe mdogo kabisa, pamoja na nafasi yake kubwa aliyompa Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa innaka la ala khuluqin adhim. Nafasi kubwa sana, mtu ambaye akabashiria pepo hapa ulimwenguni, lakini siku zote akijiweka yeye mbole, mnyonge, mtu wa chini kabisa.
Siku moja aliingia msikitini akamkuta Saidina Abubakar yuko mbele pale kwenye mihrabu, anataka atoke amwachie Mtume. Mtume akasema hapana, wewe ushaingia kwenye mihrabu, salisha wewe, mimi nitakaa maamuma. Angalia adabu na heshima yote, kwa sababu akijiona yeye ni mtu wa kawaida tu, mtu mnyonge. Maana Mwenyezi Mungu anamzungumza katika Sura Imran sura ya 3 aya 164 pale aliposema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Nimemleta bwana huyu miongoni mwenu kama nyinyi, kimaumbile ni sawa na sisi. Hakuwa na kiburi yeye, hakujiona yeye kama yeye. Vipi leo kijana mdogo mwenye elimu ndogo anadharau watu wazima? Vipi? Wanao wazee si chochote si lolote. Hasara kubwa kwao, hasara kubwa sana. Mtume anasema ma akraba shaykhan shaykhan sinnihi illa qayyada Allahu liyukrimahu inda sinnihi. Ukimwona kijana anamheshimu mzee, sio kwa sababu ya uzee wake tu, ni kwa sababu yeye anatarajia kwa Mwenyezi Mungu atakirimiwa. Leo umekaa kwenye daladala, umekaa ndani, amepanda mtu mzima, nyanyuka wewe kijana, singoje kuambiwa. Hii ndio adabu ya Uislamu. Tena mwingine akajinamia chini kalala, kumbe ni muongo tu, ni kujiepusha asimwone yule mzee. Au mama kapanda kwenye gari ana katoto kadogo maskini kananing'inia hapa. Wewe kijana unamuona yule mama yako yule, yule ni mama yako, yule aliyembeba ni mdogo wako wewe, nyanyuka. Namwacha mtoto maskini anahangaika naye, gari na yumba huku na huku, kashika kule juu, mama kashika katoto, wewe umekaa kitako chini. Ni ukosefu wa adabu. Upate husnul khatima, upate. Sitarajie husnul khatima. Pamoja na sala zetu na uradi zetu na mambo yetu yote, lazima tuangalie hapa husnul khulqi, tuangalie hapa nafasi kubwa mnao nyinyi vijana, nafasi kubwa sana, usipoteze. Kama umemkosea mzazi wako, basi rudi haraka leo hii kamwombe radhi kabla hajaondoka duniani. Leo hii Sura Bani Israili aya 23 namalizia. Ya ayyuhalladhina amanu wa kadha rabbuka alla ta'dilu alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ikiwa mzazi mmoja wapo amekuwa mtu mzima ndani ya nyumba yako, ama yule mmoja au wawili wote, wape nafasi yao, wape heshima yao. Huna ruhusa kusema hata ufu mbele yako, huna ruhusa. Wala tanharhuma, wala huna ruhusa kumpokea hata kama anakosea.
Qul lahuma qawlan karima, zungumza nao kwa sauti ya chini, mpole kabisa. Nikupeni mfano mmoja wa ulimwengu kumaliza khutba leo. Mama mmoja alikuwa na katoto chake, lakini mama yule alikuwa kipofu. Akawa anamshindikiza ile katoto, ananaye shule chekechea mpaka kale katoto kamekuwa kubwa, ameingia shule ya msingi. Tabia ile ile bado anaendelea huko, anahangaika kwa sababu mumeo alifariki mapema. Yeye ndo alikuwa anawajibika kwa kila kitu kwa kale katoto. Katoto wale kumaliza shule ya msingi, ikawa wale vijana wenzia anamcheka pale, mama yako kipofu, kipofu. Siku moja akamwambia mama yake, bora usinisindikize tena, mimi nishakuwa mkubwa sasa, nitaenda mwenyewe shule, nitarudi mwenyewe. Vijana wenzangu wananicheka mimi. Kama kwenda yale anahangaika naye mpaka akafika chuo, amaliza form 6, kaingia chuo, kapata nafasi nzuri, akasoma. Baadaye akatoka katika sehemu ile pale, akaingia sehemu nyingine, akapata kazi nzuri. Mama yule kaona sasa ahamie kijijini kwao, kakae mtu mzima sasa. Yule kijana sasa kishakuwa baba sasa, kaoa huko, ana mke na watoto, kisha msahau mama yake sasa, kama kamwacha kijijini. Mama anahangaika maskini hapa na pale, na kilimo chake kidogo na nguvu zake kupata riziki, wengine wakamsaidia tu. Kwa huruma na tamaa aliyokuwa nayo mwanawe, akajaribu kuona marafiki zake mpaka akapata anwani wapi anapoishi. Katoka huko kijijini kaja mjini. Kufika pale kagonga mlango, hodi hodi, wakatoka wajukuu zake wale. Mara akakimbia ndani, jini wameingia, wanapiga makelele. Watoto hawafahamu kama ni bibi yao, tena kipofu. Akatoka mkwe, mkewe, mwanawe. We bibi nani? Mimi fulani fulani, ni mamake mumeo. Kakaa nje huko mpaka mume wangu atakapokuja. Kwanza wanatisha wanangu. Mama yule kwa unyonge wake kakaa barazani mpaka mume alipoingia, yani mwanae alipokuja kamkuta yuko barazani. Haoji, kwa nini wewe uko barazani? Kwa haoji. Kwa nini mama wewe, mamangu mimi uko barazani kwa nini? Hapana. Akamweka kiti kakaa pale. Kwa nini mama amekuja hapa? Sasa mimi nilikuwa na hamu nikuone tu, sina shida nyingine. Lakini sasa umekuja umewatisha watu wangu mimi. Wanakuogopa, huwezi kukaa humu ndani. Akamtafutia chumba cha servants quarter pale nje, chumba cha mfanyakazi, akamweka ndani. Alafu akampa nauli na chakula, akasema kesho asubuhi funga safari urudi nyumbani, nikihitaji nitakufuata huko. Mama yule karudi kwao, akawa mpaka akawa mgonjwa, anatamani kumwambia mwanawe, ameshindwa. Akaandika barua akasema, mwanangu, mimi naondoka, lakini nimekuachia zawadi. Hicho jicho la kwako la kulia la kwangu mimi. Wewe ulipokuwa mdogo, daktari akasema jicho lako haliwezi kupona hilo, ikabidi nitoe jicho langu mimi nikupe wewe mwanangu, uendelee kusoma na kuwa mtu mzima na kuwa mtu mstaarabu. Bahati mbaya hukunielewa tu. Leo nakuaga ulimwengu, naondoka mimi, lakini tayari zawadi unayo, jicho lako la kulia la kwangu mimi. Angalia maisha ya ulimwengu haya, ni kweli kabisa, si habari za porojo. Kama mtu akatoa jicho lake kumpa mwanawe aendelee kusoma na kuwa mtu mzima na kuwa mtu mstaarabu muungwana, leo kamtelekeza mama yake mwenyewe mzazi, kwa sababu kapata mke mzuri na nyumba nzuri na kazi nzuri.
Na hilo lipo, hilo lipo. Chobaki hapa ni kuombea dua vijana wote tu waamke, wazinduke, wajue umuhimu ya watu wazima na waache tabia dharau. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe na kila la shari. Mwenyezi Mungu ajalie nchi hii iendelee kuwa na amani na utulivu. Tuombee na pia serikali yetu, Mwenyezi Mungu awaongoze, iondoke shida mapesa katika mifuko yetu, iondoke njaa, iondoke maradhi na iondoke matatizo yote ambayo yanakabili ya majanga ulimwenguni kote. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailin. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liqaumin yaqilun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala Allahu al-khulafa al-arba'ati al-kiram humati al-islam wa sirri al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan ذي نورين wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib باب العلوم والحكم رضي الله عن بقية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد إسلام المسلمين ولكلمة الحق والإيمان والدين وقو شوكة الإسلام وأنشر جيوش المسلمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا إليك من المقربين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم لنا بخاتم سعادة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع دعاء يا رب العالمين يا رب العالمين. فرج على المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى.